Hodi. Wenyewe. Zama. Wenyewe. Ah. Zama.
Wewe vipi?
Sasa hizi bwana.
Ah,
Wema.
kwema.
Ah, samani. Samani kidogo. Kama nitakuwa nimekukera kwa sauti, samani kwa.
Yaani nakushangaa unakuja asubuhi hodi hodi nyingi makelele, nini shida? Wewe hujui kama saizi watu ndo wanaamka wanataka kwenda makazini?
Ah. Sameane bwana brother, tusameane.
Yaani kwa nini una stara na nyumba za watu? Wewe una kwenu?
Ah, mimi nimepanga. Nimepanga.
Sawa, ukija kupigiwa makelele ulipopanga unajisikiaje?
Ah, tusameane tu brother. Ujue si tushakalili. Yaani mimi nishakalili ndio maana inaniponza hivi.
Yaani umekalili kwangu.
Ah, mna, yaani sio kwako, tumekalili yani sisi watu wa nani? Nani biashara
Yaani wewe unakuwa na mamlaka gani ya kuja kwangu unapiga kelele afu unaita jina la mke wangu Zama? Wewe na Zama mpoje?
Zama labda nani?
Yaani unatembea na mke wangu?
Ah, mna brother. Ah, mna. Zama ni umeona hii?
Kuna magonjwa sasa hivi wewe unaziba pua.
Nani mi ni nani? Mi ni muha. Mi muha. Kwa hiyo waga na amani bwana. Mi muha. Waga na mkopeshaga vitu. Kwa hapa ndo nilikuwa nimepitia leo asubuhi kwa sababu naenda town afu kuna vitu vichache alikuwa ananiagiza. Samani brother, mimi sikujua bwana kama utakuwepo brother. Kama nimepiga kelele tusameane, ila ni hope tu za biashara.
Wewe nikusemeshe. Sawa? Na mgeni wako
Mume wake noma huyo. Kauza. Mara ya kwanza nakutana naye. Uoga. Ah.
Ah, tajiri.
Vipi tajiri?
Safi vipi? Nimechoka.
Wema kabisa.
Kwema.
Ah, bwana. Sasa.
Alafu bora umekuja. Nilikuwa nataka mashuka na ile tenga la nguo chafu.
Ah, mashuka. Ah, hapo mashuka kwa sababu hapo ndo nilikuwa nimepitia leo asubuhi mapema hii. Nichukue na ule mzigo wa jana ule. Alafu mimi niingie town kwa sababu hapa mimi ndo naingia town. Kwa mashuka nini?
Sasa sina kitu leo.
Eh?
Sina kitu, ukija nitakupa pamoja au mpaka nimalize ndo niletee.
Ah, wewe zama naye, zama
Sasa mimi si nishakuwa mteja wako.
Wewe.
naye.
Tabia gani za kumshika mke wa mtu?
Hamna. Kwa hiyo ni mashuka.
Yaani unawezaje kumshika mke wa mtu?
Mashuka afu leo sina kitu.
Wewe. Yaani mna mazoea gani ya kupitilia kiasi hicho?
Hamna, yani si mashuka
Wewe anakushikaje huyo? Ni bwana wako? Unatembea naye? Sasa anakuwa na mazoea gani?
mimi
Kama wewe ni muha unawezaje kumshika mke wa mtu?
ah, utane tu blaza, unajua ile ya hivi ile.
Yaani utaniga, mtu tuheshimiane. Utaingia ndani huko. Sijui tunaelewana? Unamshikaje mke wa mtu?
Ah, yani kiukweli blaza, yani ndo kama hivi labda.
Deni lako linahusiana na kumshika mke wa mtu.
Ah, yani hujaelewa. Ah, si masiala ndo hivi. Kuna muda tunaongeaga hivi hapo. Nafanya. Kwa yani kama wewe hivi mimi niongee na hapo mimi nifanye hivi.
Wewe masiala mnaanza lini? Mtu tuheshimiane. Wewe tuheshimiane.
Sileti tabu.
Nakuzingua tuheshimiane.
Haya blaza. Ila mimi ni muo. Kwa hiyo mashuka umesema mangapi? Matatu.
Mashuka si yanakuwa pamoja manne na foronya nne.
Mashuka manne. Mashuka manne. Na nini?
Foronya nne.
Polonya nne.
Wewe unaongeaje unamwangalia mke wa mtu hivyo? Wewe unashindwa kusimama pembeni kama nilivyosimama hivi. Yaani unamsogeleaje mke wa mtu?
Na matenga?
Tenga moja.
Alafu kwa nini uniambii kwamba unahitaji hivyo vitu mpaka unaanza kuja kuwazoesha hawa wanakuja kuja asubuhi? Kwa hiyo ina maana nikiwa sipo hao wanakujaga wanaingia mpaka ndani, si ndio?
Ah, na.
Hapana, sasa inakuwa rahisi kila siku ukimpa 1,000 1,000 inakuwa kidogo inapunguza nini.
Yaani mtu anajiachiaje kwa mtu?
Hiyo. Yaani si
Yaani changamoto ni nini?
Wewe unajiachiaje kwa mtu? Kwa sababu umekuja hapa unaita kama wewe ndo mume wake. Majirani wote wanasikia kwamba Zama Zama, unamhitaji mke wa mtu hivi.
Hamna au si masiala yetu tu, afu mimi sikujua kama wewe upo brother, tusameane tu. Kwa sababu yaani umeona hata kufanya hivi ile ni inaitwa upashuaji. Kama hivi wewe unavyoniongelesha, wewe unafanya hivi. Yaani unakuwa kama upashuaji tu.
Wewe unahisi mimi naweza nikafanya hivi? Unahisi mimi nina tabia hivyo za kumzoea mtu kupita kiasi?
Nako mbabe. Basi sawa Zama, mimi acha niingie town hapa. Nikakuletee basi. Acha niingie town. Kwa ule mzigo. Sasa wewe ungenikeshi.
Ukija nitamalizia.
Ah, wewe ushamalizana naye yule.
Yaani umesikia kaka?
Sawa, mimi nitaongea naye. Yaani wewe sasa hivi wewe utakuwa unaongea na mimi, tutawasiliana.
Babe hela. Babe.
Nakupa namba yangu tuwasiliane mimi na wewe.
Wewe.
Eh, unaonaje?
Kwa Zama hela ananigea.
Atakugea.
Tu tunawasiliana mimi na wewe ili uache mazoea na mke wangu, kwa sababu nitakuja nikufanye kitu kibaya tulaumiane. Wewe si unafanya biashara, unakopesha vyombo.
Eh.
Sasa kama biashara yako kukopesha vyombo, basi wasiliana na mimi mume wake. Mazoea na mke wangu sitaki.
Sasa brother, nikisema masuala ya vyombo ni wasichana wewe. Wewe si mmewe, yeye mwanamke. Mwanamke ndo anajua anachukua nini, vyombo gani anachukua.
Wewe shida yako nini?
Wewe mtoto wa kiume uweze ukasema eti.
Yeye ataniambia, mimi nitakupigia simu.
Kwa hiyo ina maana hapa mimi naandika jina lako sasa, naandika hapa nani, dada Mbavu, si kaka Mbavu.
Wewe unanihitaji? Unanihitaji?
Sasa si ndo na imagine yani.
Hizo dharau.
Sawa basi.
Hizo dharau. Yaani umekuja kwanza umenivunjia heshima kwa kupiga makelele nyumbani kwangu.
Zama.
Bado unanivunjia heshima kumshika mke wangu mabegani, afu saa hizi unaniita dada mbavu. Hizo dharau. Nitakuja nikufanye kitu kibaya.
Sasa blaza, nisikilize basi, usiniletee mimi ubabe bwana, usiniletee ubabe bwana.
Wewe una kazi?
Mimi nimekuja kudai haki yangu bwana.
Ah, una kazi.
Nisikilize basi.
Ngoja, wewe una kazi.
Asubiri basi, niachie hata kidogo niongee hapa kwenye kona kabisa.
Ah. Yaani unanikolomea nyumbani kwangu.
Yaani sio kwamba nakukolomea nyumbani kwako, nakufokea nyumbani kwako. Umeona sasa mpaka naongea vitu tofauti. Niachie kidogo mpaka Zama. Zama njoo nitetee basi.
Wewe mke wangu wa nini? Wewe mke wangu wa nini? Tumalizane mimi na wewe. Yule nishamwambia akae ndani.
Sasa usinikolomee, nimekwambia usinikolomee. Sasa nisikilize basi.
Yaani nisikukolomea fupo.
Mimi mfanya biashara bwana.
Wewe ukiwa kwangu usinipangie. Yaani ukiwa kwangu usinipangie.
Mimi siji tena bwana. Mimi Zama bwana, nisikilize Zama. Mimi namwachia Mungu. Iwe kaa nayo namwachia Mungu. Wewe leo utakuwa umenitia mimi mume wako tu aje kunichachafya. Kwa hiyo mmetaka kunidhulumu. Wewe na mkeo mnataka kunidhulumu. Mimi namwachia Mungu.
Afu usinipige pige hivyo na daftari.
Sawa.
Mazoea gani ya kipuuzi?
Tutaonyeshana tu. Mpuuzi wewe. Wewe unakaa unataka kunivimbia mimi hicho kidali chenyewe cha mapenzi tu.
Wewe wewe unaniita mimi mpuuzi? Njoo ndani.
Sawa.
Njoo.
Kidali cha mapenzi tu hicho.